Na hii hapa taarifa ambayo inajadiliwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na imepata maoni mengi sana kutokana na hiki ambacho kimefanyika. Ni kwamba kijana Meshack Daudi Paka mwenye umri wa miaka 21 amefariki kutokana na kupigwa risasi wakati polisi wakiwatawanya wananchi waliofanya maandamano huko Lamadi, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu, kushinikiza serikali ya mkoa kuingilia kati na kutatua suluhisho la matukio yaliyojitokeza mara kwa mara ya watoto kutekwa au kupotea, ambayo waliwalaumu polisi kutochukua hatua za kuridhisha kukabiliana nayo. Wazazi wa mtoto huyo wamesema kuwa mtoto wao alikuwa msaada mkubwa kwa familia na alifaulu vizuri kwa kupata Division 1 kwenye mtihani wa kidato cha sita na sasa alikuwa akijiandaa kwenda kujiunga na elimu ya chuo. Mama mzazi wa Meshack ameiambia AyoTV kuwa mtoto wake alikuwa msaada wa kazi mbalimbali ikiwemo kumfiatulia tofali. "Mwanangu alikuwa ananifiatulia tofali hizo mnazoziona hapo nje. Aliniacha naandaa chakula, akasema mama, andaa chakula nitarudi kula. Baadaye nikafuatwa na binti mmoja tunasali naye kanisani, akaniambia mama Meshack, Meshack amepigwa risasi. Nikaenda nikakutana nao wamembeba mwanangu kwenye toroli." Mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi amenukuliwa akiyasema haya mbele ya waandishi wa habari. "Jana katika mkoa wetu tulipata changamoto, wananchi walifanya maandamano baada ya watoto wawili kupotea. Wananchi jana waliandamana wakati uchunguzi ukiwa unaendelea, wakafunga barabara, vurugu zikaendelea kwa kurusha mawe kwenye vyombo vya usafiri, hali ambayo ilikuwa inahatarisha pia usalama wa wasafiri, jambo ambalo liliwalazimu polisi kutumia mabomu ya machozi kutuliza ghasia, lakini haikuweza kusaidia. Mwisho wa siku jeshi la polisi likawajeruhi wananchi wanne ambao watatu walikuwa majeruhi. Ilipofika majira ya saa 2 tukapata taarifa kwamba kuna mwananchi mmoja amefariki. Tukawasiliana na jeshi la polisi na kuthibitisha ni kweli. Serikali itagharamia mazishi ya Meshack, ambapo mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi ameongeza kwa kusema kuwa serikali itagharamia mazishi ya kijana Meshack Daudi mwenye umri wa miaka 21 ambaye amefariki kutokana na kupigwa risasi. Amesema kwamba leo tumekwenda kumtembelea mzazi wa mtoto ambaye amefariki. Tumekutana na baba mzazi wa mtoto huyo, tumekutana na familia yake, tumezungumza nao na tumekubaliana kwa amani na upendo kabisa, na familia imeelewa baada ya kueleweshwa kila kitu. Nimetoa maagizo kwamba serikali ibebe gharama zote za mazishi ya msiba ule. Pili, serikali itabeba gharama zote za wale watu ambao wamejeruhiwa. Na mwisho wa siku tutaliachia jeshi la polisi kusimamia sheria inavyotaka ili wale waliohusika na uhalifu, uvunjifu wa amani, kwa sababu kuna vifaa vimeibwa katika ofisi ya uhamiaji, kuna kompyuta na vitu vingine, na wale ambao wamezuru watu basi tuone kwa namna gani tunaweza kuwachukulia hatua. Moja kati ya story ambayo imeenda viral sana. Huyu anasema Waziri Masauni alisema kutekana ni jambo la uongo na wananchi wanafanya drama kutekana ili kuchafua serikali na jeshi la polisi. Wananchi wakachoka wakaamua kupaza sauti zao kushinikiza serikali kwamba hili jambo ni kweli lipo. Matokeo yake wakachapwa risasi za moto. Kwa hiyo ndo hivyo, ni kwamba watoto wawili walikuwa hawajulikani wapi walipo. Kwa hiyo wananchi wakataka kuwashinikiza jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wanafanya kila liwezekanalo ili watoto hao wapatikane. Wewe anasema je, kugharamia mazishi tu inatosha? Vipi kuhusu huyo polisi aliyemjeruhi kijana huyo? Why? Wewe anasema Watanzania tuandamane wote, watu uwe wote. So hiyo ni comment yake, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema tengeneza tatizo alafu jifanye unalitatua. Hii ni aibu sana. Wanatangaza amani huku wameficha mapanga. Mimi ningekuwa ndugu ningekataa na kuwafukuza. Rest in peace kijana shujaa Dogo Meshack, damu yako haitaenda bure, itaandamana familia na uzao wao wote. So sad. Hivi rais yupo 2025 ama tumpumzishe? Yeye amezungumza hivyo na huo ni mtazamo wake. So ni taarifa ambayo inaenda viral sana hasa kupitia Twitter.
Kila mmoja amejadili kwa upande wake, umeelewa vizuri kutokana na yapa story. So nitakuwekea kidogo interview ambayo Ayo TV wamefanya na mama mzazi wa mtoto huyu Meshack ambaye amefariki dunia. Utamsikia hapa mama mzazi wakati akizungumza kwa uchungu na majonzi kwelikweli baada ya kumpoteza mwanaye Meshack ambaye amemaliza kidato cha sita na alifanikiwa kufaulu kwa ufaulu mzuri wa Division 1 na alikuwa anajiandaa kwenda chuo kikuu, lakini hicho ndicho ambacho kimetokea. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hakikisha umesubscribe VOT Media kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mwanangu alikuwa ananifyatulia tofali hizo mnaziona ziko hapo nje, akawa ameondoka, akaniambia niandae chakula. Aliniacha naandaa chakula, akasema mama, andaa chakula nitarudi kula. Baadaye nikafatwa na binti moja tunasali naye kanisani, akiniambia mama Meshack amepigwa risasi. Kwa sikuingia hata ndani, alinikutia nje, nikaenda mpaka kwenye tukio, nikakutana nao wamembeba mwanangu kwenye toroli. Baada ya hapo wakawa wamemuingiza kwenye dispensary hapo kako kwa hospitali hapo kwa Dr. Kurwa. Hakuweza kupata huduma yoyote, tukawa tumeenda Mkura. Basi tumeenda Mkura, wamefika wamepima, akakutwa tayari kwa sababu ya kuvuja damu nyingi, kutwa tayari ameshafariki. Mwanangu alikuwa ni kijana wa watu, kila mtu alimwona kama ndugu yake.
Na vipi kuhusiana na maendeleo yake shuleni, alikuwaje?
Mwanangu shuleni alikuwa anaendelea vizuri, amemaliza form 6 akapata division 1 ya saba ya kwenda chuo. Sasa alikuwa anategemea kwenda chuo. Tulikuwa tukisubiri majibu yake kutoka chuo kwamba ataenda chuo gani, alikuwa ameshatuma maombi yake. Mimi ninachosema, nawaomba tu wananchi wasiwe wanajichukulia sheria mkononi, kwa sababu wasingeandamana mwanangu yasingempata mauti. Mimi ninalaumu maandamano. Wasingeandamana mwanangu ningekuwa naye. Walioandamana wamesababisha haya yote. Kwa naiomba jamii nyie kama waandishi wa habari muwashauri watu wasifanye maandamano, maana maandamano ni vita. Hauwezi, unapoenda vitani huwezi ukajua kwamba utarudi hai. Maana maandamano ni kupigana. Hawakuweza kusikiliza, kutulizwa. Kwa hiyo sababu ya maandamano, ninalia, ninasema tu kwamba yule aliyeanzisha maandamano amemsababishia mwanangu umauti. Aliyeanzisha maandamano.